Lakini shida ni kwamba watu wanataka wawe kila kitu. Hauwezi kuwa kila kitu. Ya Mwananyamala hayawezi yakawa ya kwako na ya Kijitonyama na ya Mbagala na ya Boko the same time. Never. Lakini unasumbuka sana na kuhangaika na udhaifu kuliko uwezo ulionao. Na wengine mpaka mna alama za bakora, masomo ambayo mlifaulu, lakini yale mliofeli mpaka bakora, na mwisho unakuwa confused, unashindwa kuelewa uanzie wapi umalizie wapi. Hawezi kuwa mtu akawa kila kitu. Huyu ni daktari lakini bingwa wa wakina mama. Kuna daktari mwingine yuko pale, dada yetu, bingwa wa meno. Huyu ni daktari, wote ni madaktari, wataalamu wa afya. Huyu bingwa wa macho, huyu bingwa wa moyo, huyu bingwa wa mifupa, akina Sarungi, huyu bingwa wa kitu fulani. Haiwezekani ukawa kila kitu. Na shida ndio hiyo ambayo watu wanahangaika na kuwa na kila kitu. Ndipo Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Hata maprofesa, huyu ni profesa katika masuala fulani, huyu ni profesa katika mambo fulani. Hawezi kuwa profesa ambaye ni general education, kwamba kila kitu unampata. Hakuna. Hakuna. Kila mtu ana uwezo wa kwake. Kuna wengine hesabu hawawezi kwenda nazo, lakini kuna wengine walikuwa waziri wa kilimo, sijui waziri wa uvuvi, na wakanihesabia mpaka mayai, sio samaki tu, mpaka mayai. Punga mkono wako pamoja nami. Mpaka mayai alihesabiwa. Ni mtu wa hesabu. Kama hebu niishie hapo nisiendelee mbele sana. Unajua kuna mtu mvivu wa hesabu anaambiwa tu mheshimiwa, yale alikuwa 2 3 4. Kama mtu alihesabu mayai ya samaki, haya mengine atahesabiwa tu. Lazima tupate stock yake. Haleluya. Kwa hiyo si kwamba mtu anaweza akawa kila kitu. No. Hauwezi kuwa kila kitu. Lazima una uwezo wa kwako na udhaifu pia unao, usikatae. Lakini usitumie muda mrefu kuhangaika na udhaifu kuliko uwezo ulionao. Mungu anamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Gideon alikuwa anahangaika na udhaifu wake. Anajua kwanza kabila lake ni maskini kuliko makabila yote ya Manase. Kabila lake ni ndogo kuliko makabila yote ya Israeli. Yeye ni mdogo kuliko ndugu zake wengine. Kwa hiyo alikuwa anabebana na udhaifu. Tena anasema kabila langu ndio maskini sana. Mbingu zinamwangalia ni shujaa, mbingu zinamuona uwezo wa Gideon. Yeye haoni uwezo, anaona umaskini, anaona udogo, anaona utupu na ukiwa katika maisha yake. Na mimi nataka nikwambie, je, umeangalia na kujua ya kwamba una uwezo fulani katika maisha yako? Kuna kitu ambacho unasema mimi ni mimi katika hiki? Haleluya.